Mawazo yangu ni miiba inayochoma moyo, nimetafuta
Sudi.
inua, lakini ninayaishi kama nyama pekee. Moyo wangu ni nyumba.
Sudi, jamani nimekumisi, ulikuwa wapi?
Niko tu mtaa, pia mimi mwenyewe nimekumisi. Ndio maana nimekuja hapa nikutafute.
Finally umenipata basi. Jamani nywele yako yakaaje? Si nikupeleke kinyozi?
Kinyozi tena?
Ndiyo.
Sawa basi.
Mbali na mbali na mbali, natafuta chemchemi ya matumaini, lakini jangwa lanazidi kunimeza. Oh, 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 oh. Tangu siku ile nilipokutana nawe, moyo wangu umebadilika. Kila siku nakumbuka tabasamu lako. Mapenzi haya yamenifanya mtu mwingi, sipendi kuwa mbali nawe, nakutamani kila wakati. Mapenzi yangu ya moyo yamenizidi kama mawimbi ya bahari yanayonifunika. Nimepoteza nguvu zangu. Oh, oh. Nafsi yangu imevunjika kama chungu.
Halima, Halima,
Nasemaje Musa?
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Mbona unaonekana mwenye mawazo hivi? Uko sawa kweli Halima?
Musa, hata usijali, mi niko sawa. Venye nilikuwa nafikiria kuhusu familia yangu.
Pole sana Halima. Najua unafikiria sana kuhusu familia yako. Wala usijali. Cha msingi jihisi uko nyumbani. Sawa?
Hiyo ni kweli. Nashukuru kwa hiyo.
Mimi naondoka sasa. Naenda kazini. Hii hapa pesa ya matumizi.
Nashukuru.
Nikirejea tutakuwa na mengi ya kuzungumza.
Siku njema.
Haya.
Mbali na mbali na mbali, natafuta chemchemi ya matumaini, lakini jangwa lanazidi kunimeza.
Musa, Mungu akubariki na akuongezee.
Nilijaribu kupanda mlima wa maisha, lakini miguu yangu imevunjika vibaya. Kila pumzi ni kama mwiba moyoni, vita na pepo wabaya wanaonirarua. Nimemwita Mungu mpaka sauti.
Hivi kwani mimi nina mapungufu gani? Au nyota ya mapenzi ndio sina? Nitafanyaje? Nampenda sana Tifa. Ni kitu gani nifanye ili anielewe? Ee Mungu, nisaidie hapa. Nisaidie nimpate Tifa maana bila yeye nationalist siko sawa kabisa. Napitia mengi. Nisaidie nimpate maanake nampenda.
Matumaini, lakini jangwa lanazidi kunimeza, ninateseka sana.
Oti, inaonekana uko na mawazo sana. Ina maana hii yote ni mapenzi nafanya ukuwe na mawazo hivyo. Nilikuambia mimi ndo mwanamke pekee anayejali hisia zako. Hebu jaribu nielewe.
Vai, naomba uniache peke yangu. Na hiyo story ati mimi kuwa na wewe, sahau kwa akili yako. Mimi na wewe hatuendani.
Oti, kwani ni nini Chifa anacho mimi sina? Na venye nimejitokeza, ama mimi sio mwanamke wa type yako? Hebu jaribu nielewe, wewe ni kama nuru kwangu.
Enough! Sikiliza nikwambie. Mi sitaitokea kukupenda na sikupendi. Nina mwanamke ninayependa na nina imani siku moja nitakuja kumpata.
Oti, Oti jameni, Oti jameni, na vile nimejiongeza, lakini atafutaye hachoki. Nitahakikisha nimekuingiza katika 18 zangu.
Oh, oh. Nafsi yangu imevunjika kama chungu, machozi yangu ni mto unaotiririka, mawazo yangu ni miiba inayochoma moyo. Nimetafuta mkono wa kuniinua, lakini ninayaishi kama nyama pekee. Moyo wangu ni nyumba iliyotelekezwa,
Vipi mwanangu, ulifanikiwa kumpata yule pisikali wako?
Da, bado napambana, lakini anaonyesha kuwa na ujeuri hivi.
Ujeuri? Wewe ni mwanaume, unapaswa kuwa na roho ya kikatili, au kuna kizuizi?
Tito, kizuizi kipo, na hichi kizuizi ni kikubwa sana, na hata sijui nikiondoaje, maana ni kama chizi hivi.
Chizi? Mwanangu, hivi upo sawa wewe? Kwa muonekano wako wewe unakushinda na chizi?
Sasa nifanyeje? Nimejaribu mpaka na kumtishia, lakini sioni kama inafanya. Hebu nipe ushauri. Oh, kweli
Fanya hivyo mwanangu,
ndio maana wewe ni mshikaji wangu.
kabisa, utampata.
Haya, tutachekiana.
Sawa mwanangu.
imeisha. Ninaomba dinifunike kabisa, lakini hata kaburi yanikataa. Ah, ninateseka sana, e Mungu wangu, ninateseka sana.
Mambo Vai.
Poa sana.
Sema mtoto wike leo unapendeza sana.
Asante.
Alafu umenipotelea sana na unajua wewe ndio faraja yangu. Au ulisahau nilikwambia nakupenda sana?
Omari, huko nilikotoka nimevurugwa sana. Naomba unipishe.
Ninazama kama jiwe, ninazama.
Vai, Tambua nakupenda sana.
Natoweka milele.
Nilikuona tu nikajua hakuna haja ya kuuliza maswali. Uso wako ulinikumbuka kama nilikuwa nimekukosa miaka yote. Macho yalikuona, moyo wangu ukakuchagua.
Hello, nisubirie, nitakuja sasa hivi tu. Usijali. Hebu shika hii baby.
Vipi babe, kuna shida?
Naomba niondoke nikamwone rafiki yangu.
Mbona ghafla babe? Halafu unaonekana haupo sawa.
Nipo sawa lakini mi nipo sawa. Wacha niende alafu nitarudi.
Mbona sasa unaenda baby?
Baby, nimepata ameniita kighafla hivyo, si unaona? So usijali, mi naenda, nitarejea tena.
Sawa.
Safi, wala usijali.
Sawa baby.
Wacha niende, nitarudi. Nakupenda sana bebi yangu. Sawa,
Nakupenda pia.
usiboeke, usikasirike, naja tu sasa hivi.
Sawa.
Safi.
Mahali salama, sijawahi
Nini shida na huyu mwanaume? Nimemuweka kwa nyumba yangu na wala hana lolote. Hivi yule mwanamke alikuwa na maana gani? Kutakuwa kuna kitu nafichwa. Lazima nifanye uchunguzi, lazima nijue huu mchezo.
Pendo,
Ndio rafiki yangu.
Ngoja mimi nimwahi msho wangu.
Da, sawa. Sijui sisi tupo single tufanyaje?
Wala usijali, tafuta tu na utapata.
Sawa shoga yangu, wacha mimi niwahi dukani.
Sawa.
Ya kuuliza maswali. Uso wako ulinikumbuka kama nilikuwa nimekukosa miaka yote. Macho yalikuona, moyo wangu ukakuchagua.
Oh. Wewe ni sumaku Mimi ni chuma, unanivuta, siwezi kukaa mbali. Kila
Alafu kumbe akaa vizuri hivi. You look nice.
Mm.
Ndiyo, wakaa vizuri sana, wapendeza.
Asante. Hakikisha ni yako.
Kama roho, siwezi kusalimika, moto unawaka. Oh, oh. Nafsi yangu imevunjika kama chungu, machozi yangu ni mto unaotiririka, mawazo yangu ni miiba inayochoma moyo. Nimetafuta mkono wa kuniinua, lakini ninayaishi kama nyama pekee. Moyo wangu ni nyumba
Wanda,
iliyokauka, inateseka
ina maana umesahau nilivyokuambia, sio? Alafu wewe unatafuta kifo, sio? Unataka kuona ubaya wangu.
na mbali, natafuta chemchemi ya matumaini.
Sasa sikiza nikuambie, nitakufanyia kitu ujute kuzaliwa. Unajiona mjeuri sana, hivyo unajikuta nani? Sinaongea na wewe Tyler. Sinaongea na wewe Tyler.
Kila pumzi ni kama mwiba moyoni, vita na pepo wabaya wanaonirarua. Nimemwita Mungu mpaka sauti imeisha, ninaomba dini funike.
Hivi nikuulize, mbona umpige? Kosa gani alilokufanyia?
Kwa hivyo unadhamiria kunipiga, si ndio? Alafu wewe umbwa, bado sijakufanyia chochote. Vita bado mbichi. Sitoshi. Alafu wewe leo naondoka na wewe.
Ninazama kama jiwe, maisha yamekuwa sumu. Ninazama kama jiwe, ninazama, nafsi yangu inakufa popole, inazama kama jiwe, natoweka milele.
Ah, vipi bro? Hali si safi, hali si salama.
Ah?
Mwanzo nimekuwa na mambo ya shughuli shughuli hivi za changamoto za dunia.
Imekuwa siku mingi, imekuwa siku mingi nimekutafuta yani, sikuoni, sikupati yani.
Ah, mwanangu, si unajua mwanaume ni kujituma, unajua.
Kweli kabisa.
Ukipata fursa unakimbia unapiga ile.
Yaani ukipata tu chance pale hivi, si unaelewa?
Mm.
So nimekuwa na shughuli pale hivyo, nimekuwa naamka asubuhi narejea jioni.
Mm. Mm. Mm.
Si unajua?
Mm.
Si unajua sasa nilikuwa nimeshikana shikana hivyo.
Mm.
Lakini nipo sawa.
Mm.
Niambie sasa.
Nimefurahia kukuona, ila tu naelewa hizi shughuli shughuli ndio tuweka mjini.
Ndio hivyo.
Lakini sasa nilikuwa na jambo nataka tuzungumze nawe.
Jambo lipi hilo?
Wajua wiki iliyopita nilipatana na mwanadada fulani, afu akanielezea situation yake na nikatokea kumuelewa. Sasa shida si hiyo, shida ni moja. Sasa we mwenyewe wajua situation ya chumba changu, naishi tu katika chumba kimoja, na maana tu nakwambia naishi naye humo ndani kwangu.
Ina maana kwamba unaishi na yule mwanadada kwenye chumba cha kwako? Yaani mlalala na yeye mchana, we unaenda kazi. Yaani ni kama mmeoana hivyo.
Wala hakuna mahusiano yoyote baina yangu na yeye, na maana tu nimemchukua tu kama dada yangu, hakuna mahusiano yoyote, wala sisi wapenzi.
Wacha nikwambie ndugu yangu, naona sasa hivi mimi nitakata mahusiano yangu na wewe kabisa. Mwanzo ninashangaa we, mimi ni mtu wa kupiga dili, unaona?
Nakuelewa.
Wewe sasa ungechukua ile kama fursa, mtu wangu, eh? Si mwanadada amejileta. Mi naona ningekuwa kama wewe, namchukua ule mwanadada namweka kwenye chumba, hata nakuwa mke wa kwangu. Sikiza nikwambie, sikiza kwanza, sikiza nikwambie, bahati huja mara moja maishani.
Anakusikiza.
Huwezi jua, labda ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu akakuletea mke hapo.
Natumai rafiki hujanielewa.
Kivipi?
Ingekuwa vyema ungenielewa. Mimi nimekuambia nimemchukua kama dada yangu, wala hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi. Ingekuwa bora tu ungeelewa hilo. We mwenyewe wajua huku mjini na si kila mtu yoyote wa kumwamini. Naweza muamini usho nipate mwizi.
Sikiza nikwambie, unajua nyie vijana wa siku hizi mnapenda sana kujilinganisha.
Nakusikiza.
Eti unachukua mfano ndugu yako hapo alifanyiwa hivi, alifanya hivi. Fanya mambo kiwewe, yani kivyako, unaelewa? Mimi ningekuwa wewe, chukua, usiseme eti fulani alimchukua ule kukaenda hivi. Chukua mwanadada, weka chumbani pale.
Aya,
Hebu sasa niambie.
nimesha kuelewa. Sasa fanya hivi, ngoja mimi niwahi, tutaja kuzungumza baadaye.
Ila ndugu yangu nimekuelewa, lakini zingatia tu, ingekuwa ni mimi huyu naweka kwenye chumba, wallahi billahi Mungu, lakini sawa tu, wazi wazi.
Haya, tutakuonana kweli.
Vipi kaka?
Wala sio kwema kabisa. Tena afadhali tu nilivyokuona. Twende.
Twende wapi tena?
Nimesema twende.
Ile nilipokutana nawe, moyo wangu umebadilika. Kila siku nakumbuka tabasamu lako. Mapenzi haya yamenifanya mtu mwingi, sipendi kuwa mbali nawe, nakutamani kila wakati. Mapenzi yangu ya moyo yamenizidi, kama mawimbi ya bahari yanayonifunika. Nimepoteza nguvu zangu, wewe ndiwe pumzi yangu. Mapenzi yangu ya moyo wako yamenizidi, nakupenda zaidi ya moyo, nakupenda zaidi.